Shangaa mzazi, usishangae. Jibu lipo leo linapatikana hapa. Huyo mtoto wako ni mzinzi, ni malaya, ni kibaka. Kumbe kuna mchawi alimtamkia neno ili mtoto wako awe malaya, awe mzinzi, awe kibaka. Leo tunapindua maneno yao, tunapindua maneno yao, tunapindua maneno yao, tunatamka neno la Jesus Lord, neno linatoa uzima. Kama mtoto wako alikuwa kahaba, tunatamka neno la Jesus Lord, ukahaba unaisha kwa mtoto wako. Kama mtoto wako alikuwa mlevi, tunatamka neno la Jesus Lord, mtoto wako ulevi unaisha. Haleluya! Kama mume wako alikuwa ni malaya, tunatamka neno la Jesus Lord, mume wako umalaya bye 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 bye. Wao wanaturoga kwa maneno yao ya kichawi, si tunatamka neno la Yesu mkombo, tunayapindua maneno yao. Haleluya! Anasema laana naigeuza kuwa baraka, na wewe laana unatamkiwa, baraka inakuja kwako kwa jina la Yesu mkombo hai. Walisema utafanikiwa, unaenda kufanikiwa. Walisema mtoto wako atasoma, unaenda kusoma. Walisema utapata kazi, unaenda kupata kazi. Walisema utaoa, unaenda kuolewa. Walisema utaoa, unaenda kuoa. Walisema huduma yako itakuwa, nasema lazima ikuwe huduma yako. Walisema utaacha kusali kwa mzee wa Yesu, nasema utaacha kusali hapo, lazima utaendelea kuwa wewe mtoto, wewe babako, kwa jina la Yesu mkombo hai. Wanasema tutaona yule kuhani wa Kristo, lazima tuharibu karama yake. Neno la Yesu nasema hivi, neno la Yesu mkombo inatamka hivi, karama yako haitaharibiwa, karama yako haitaharibiwa, karama yako haitaharibiwa, maana neno la Jesus Only linaleta uzima, uzima kwenye uchumi wako, uzima kwenye afya yako, uzima kwenye biashara yako, uzima kwenye shamba lako, uzima kazini kwako. Pigie makofi Jesus Only, makofi makubwa kabisa. Twende, twende, twende. Simama juu.